Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Tabia sisi walimu hatupendi wanafunzi wakiwa darasani wapige. Athamini mwalimu na hawa ni walimu, na kwa vibe ya Tigo Fiesta leo mimi nawaruhusu mpige kelele, piga kelele, piga kelele. Yaani leo tunapiga kelele afu hatuchapi. Sema msipige kelele kuanzia Jumatatu, au sio? Mimi nataka mwanafunzi mmoja mjanja aje hapa tuone kwamba St. Christina kweli aliyomo yamo. Mambo shosti.
Safi.
Unaitwa nani?
Umra.
Kibao cha kukunia nazi kinaitwa kibao cha mbuzi. Kwa nini hakikuitwa kibao cha ng'ombe, cha mbwa, cha ndege? Kwa nini kinaitwa kibao cha mbuzi?
Kwa sababu ukiwa unakuna sauti inayotoka inatoka kama mlio wa mbuzi.
Sema sijatembea na hela. Basi wewe kupata nakupa 5,000. Shika kabisa. Ukikosa unarudishia.
Kinaitwa kibao cha mbuzi kwa sababu yule mbuzi ukimgeuza, yaani mfano akafa, ukamgeuza akakaa hivi. Umeona? Kwa hiyo yule mbuzi sasa, sikia, sikia, sikia. Ya. Sasa yule mbuzi umeona akigeuka,
Yule mbuzi sasa. Okay.
yule mbuzi akigeuka kile kichwa kinakuwa juu, alafu anakuwa na meno. Kwa hiyo yale meno tunakwangulia nini? Nazi. Alafu miguu pale katikati tunakaa. Kwa hiyo ndio maana kikaitwa kibao cha mbuzi.
Yaani wewe unaonekana ukipata C unaweza ukamshawishi mwalimu akakuwekea B. Unaongea sana lakini sio kweli. Basi kama mnijibu mimi niondoke zangu basi. Okay, unahisi msanii gani hapa anaweza akatoa hiyo jibu kama nyinyi wewe unasemaje?
NIKI wa pili.
NIKI wa pili ndio ajui kabisa. Wewe unasemaje?
Dogo Janja.
Huyo ndo kabisa. Wewe
Dogo Janja.
kweli mmeshindwa? Jibu hili hapa.
Bwana, walimu wamekataza kelele, lakini kwa niaba ya Roma naomba mpige kelele tena. Bwana, mimi nitawajibia kwa niaba ya wasanii. Kibao cha mbuzi ni rahisi sana. Kibao ndo kile kifaa, cha mbuzi ni kitendo cha kuchambua. Kwa hiyo kwa sababu kinachambua ndo maana kinaitwa kibao cha mbuzi. Asanteni sana.
Akiwa anamaanisha kwamba kinachambua nazi pamoja na ule uchambuaji. Kwa hiyo neno chambuzi ni kitendo cha kuchambua. Nina mashaka kama kweli kuna division 1 hapa.
Jamani, hivi ukifanya hivi unachambua? Mimi hoja yangu ni hivi kwamba lugha, narudia, ni sauti za nasibi zinazozuka bila mpango, bila mpangilio maalum. Hakuna sababu maalum ya kuita kijiko.
Kuna maana mimi sina maana bro.
No, kama ilivyoitwa kijiko, kaita ubakuli, ukisema kwa nini inaitwa bakuli? Kwa nini inaitwa sufuria? Ndio hiyo hivyo, ile ni watu wamename kitu basi. Lakini kama ukitaka kulazimisha kwamba kwa sababu inachambua lazima tukaita vile, sio kweli.
Sio kweli, lugha ziko hivyo Niki.
Sahani, kwa nini inaitwa sahani?
Kwa hiyo uamini kama lugha ina maana.
Lugha ziko hivyo.
Kwa nini inaitwa sahani?
Sio sahani. Kwa nini kile kimeitwa kisoda na chabia hakiitwi kisoda labda mfano?
Kwa nini katika maswali lugha unaleta swali?
Kwa nini chabia hakiitwi kisoda? Tunakuja kizibo sijui nini. Chabia kinaitwa kisoda pia eh.
Basi kibia. Jibu ana Niki, yeye atakuuliza swali.
Mimi ninao jibu. Mimi ninao jibu.
Kaambiwa aseme wewe unajua maana yake ni nini? Katuambia wewe unajua sahani maana yake nini?
Nimetoa.
Kwa hiyo badala ya kujibu anauliza tena.
Mimi nimetoa maana. Mimi nimetoa maana, nimesema.
Maana hauna maana.
Nisikilize basi.
Wewe unauliza swali tena.
Mbona unanichagulia jibu?
Una maana ya kibao cha mbuzi.
Mimi nimesema kwamba lugha, sifa ya lugha iliibuka bila mpangilio maalum.
Huko toka huko.
Sasa ili uelewe.
Huko
Hapo unapenda
Si
tutaenda kwenye gari,
sana.
lugha ndio lugha hiyo.
tutaenda kwenye gari, tutaenda kwa nini inaitwa bati, kwa nini inaitwa koo, kwa nini mguu, tutaenda mbali.
Unaona ndio hivyo. Umeshaona mna sababu maalum. Umeona mna sababu maalum.
Lakini huyu amekwambia hili ni swali la kiakili ambalo ni neno limeunganishwa kibao cha mbuzi. Sawa, ili kufanya watu wajiulize maswali mengi. Una ile cha unatenganisha cha mbuzi.
Wewe tupe jibu lako wewe sasa.
Sasa wewe tupe la kwako, unatoa mfano au maswali?
Toa mfano.
Jamani, lugha inaibuka bila sababu maalum. Umeshasema kwa nini inaitwa mti?
Kwa nini inaitwa mwiko?
Ndio basi alichokatalia kwamba utakuja kwenye gari.
Okay, mimi naomba nirudi.
Utaenda mbali.
Ni jina tu watu wameitoa wameita vile.
Kwa nini wameita kibao cha mbuzi?
Mimi siwezi kujua. Ambacho nataka kusema ni kwamba
Ah, basi ishia hapo hapo.
Sasa hujui, sisi tunajua.
Sio kila
ngoja.
Kumbe wewe
Sasa
ulichokijua, kama hujui
kujua.
sikilizeni basi.
wewe, wengine wanajua.
Kumbe huwezi kujua wewe, wengine tunajua ndio hivyo.
Jibu hilo hapa.
Au unajua kila kitu ndugu yangu.
Haya basi nimekubali.
Ah, kaa chini tuangalie mbele.
Tunachambua.
Roma, jibu sahihi ya kibao cha mbuzi ni nini?
Kibao cha mbuzi ni neno cha mbuzi, yani come from the word kuchambua, kutenganisha, yani uchambuzi ile nazi, si unajua ukikuna na yale meno yale kile kibao, sawa? Ndio uchambuaji kwamba unatenganisha yale kama machicha pamoja na ewa, ndio maana ya uchambuzi.
Na kifuu. Sio kwamba unapangua nazi pale.
Kama topic inakuja sasa tukileta kibao kwa ngua, I make sense. Sasa ili uwashike watu niwaambia kwa nini kinaitwa kibao cha mbuzi kisiitwe cha ng'ombe, kisiitwe cha kondoo, la kimtego.
Swali la kimtego la
Lakini kumbe watu wanajua cha mbuzi, cha mbuzi. Ndio maana wanafunzi wakawa wanapuyanga. Wametoa mpira nje yote kwamba mbuzi kwa sababu ukikuna analia kama mbuzi. Sio mbuzi mnyama.
Ala.